Yo bana, kwa siku ya jana mtu mzima Diamond Platnumz bana aliweza kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram pale Insta story kwamba kabla ya mwezi wa Ramadhani haujaanza basi ataachia albamu yake ambayo itakuwa ni ya Bongo Flava pure kabisa. Hiyo album bana itaachiwa kabla ya mwezi wa Ramadhani. So jambo hilo limeonyesha kuwa excited sana kwa mashabiki wa Bongo Flava, wengi wakiwa na hamu ya kumsikia Diamond ambaye yule wa Mbagala, Diamond yule wanaenda kamwambie, Diamond yule wa Zuena, Diamond yule wa Yatapita, Diamond yule bana wa Lala Salama, ndo yule Diamond ambaye anatarajiwa kusikika this time around bana kupitia Bongo Flava album ambayo itaachiwa kabla ya mwezi wa Ramadhani. Alithibitisha hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo aliandika ujumbe ulikuwa unasomeka hivi: Bongo Flava album before all months of Ramadan. Ukipita kwenye comment wadau wamekuwa very excited kuonyesha kwamba Diamond yule ambaye tulikuwa tunamtamani sasa ndo huyu ambaye tulikuwa tunamtamani, ndo huyu ambaye tunamuona. So hiyo album inaweza kutoka kabla ya mwezi wa Ramadhani. Piga hesabu mwezi wa Ramadhani unakuwa lini, ndo kabla hujafika basi utapokea hiyo album hiyo kwa Diamond ambaye amekuwa akifanya muziki wa kimataifa sana, madude kama Komasava, madude kama Shu, madude kama na mengineo kibao ambayo Holiday ambayo imeanguka ni kimataifa zaidi, kwa sababu muziki wa Komasava wa mapiano umeegemea huko. Sasa Harmonize naye jana amezua jambo lake ambalo limekuwa linaleta utata sana mara baada ya mtu mzima Diamond kuweza kushare bana ujumbe wake kwamba albamu yake itatoka before mwezi wa Ramadhani. So Konde Boy akaona sio case, akaingia moja kwa moja kwenye ukurasa wake wa Instagram. Alichokiandika sasa, yeye anaandika hivi: Don't come around me if your intention are not pure. You are playing against Ronaldo. So akawa kama amejibu mapigo ya juu ya Bongo Flava album ambayo ataiachia. Before Harmonize alishare ujumbe wake kupitia ukurasa wake wa Instagram pale Insta story akisema it's time to make a Bongo Flava great. Lakini Harmonize Diamond ameamua kushare pia it's time ya kuweza kuachia albamu ya Bongo Flava pure. So Harmonize amekuja kumjibu bana, don't come around me if your intention is aren't pure, akimaanisha kwamba usije bana kando yangu kama bana mawazo yako sio uhalisi kabisa, sio ya kweli, kwa sababu you are playing against Ronaldo, utakuwa unacheza dhidi ya Ronaldo. As you know kwamba Cristiano Ronaldo uwezo wake mkubwa sana kwenye ulimwengu wa soka duniani, ndio maana amemtumia hapa Harmonize. So amejikuja kama kutoa kumjibu fulani hivi kwamba hiyo album bana, of course usije kama wazo lako halijakuwa sure, kwa sababu game ya Bongo Flava bana inahitaji mambo mengi. So Harmonize bana aisha kuthibitisha before kuwa yeye sio msanii wa Bongo Flava, na vigezo ambavyo aliviweka, cha kwanza yeye alidai hakuna msanii ambaye amefanya song of English, nikimaanisha Single Again ambayo iliimba kwa Kiingereza alafu ikawa hit. So amesema pia kwamba hakuna msanii ambaye anaweza kukaa naye pen to pen wakaandika ngoma alafu akamshinda, haiwezekani kabisa. Yeye anakwambia hivyo ni vigezo vyake ambavyo ameweza kuvitumia, lakini kuna kigezo kingine aliweza kukiongeza kwamba hakuna msanii ambaye anaweza kafanana naye, hakuna kabisa, kwa sababu amekuwa ni msanii ambaye tofauti sana. Though Diamond amekuwa ni msanii wa kimataifa dhahiri kutokana na ngoma ambazo amekuwa anaziachia. Bana, ugomvi na utata wa Harmonize na Diamond umekuwa kila siku na elevate unapokuwa kwenye mitandao ya kijamii. Niseme tu kwamba game imeanza kuchangamka. Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kutupostia video ambayo haijulikana ni nani. So wadau wamezidi kuumiza kichwa zaidi, yule ni nani? Of course, wengi wakiwa wakimtaja Kajala, lakini tu wengi wakiwa wakimtaja Posh, wengine wakiwa wakimtaja Bichams, kutokana na data tofauti tofauti ambazo watu wameamua kuja nazo. Mimi nibakie silence, nibakie kimya, niendelee kupoa, nisione maneno mengi sana, nikae kando.
Niendelee kusubiria nini ambacho kinaweza ku happen on later. Lakini by the way, mimi naitwa Chris Jeyala. Kama ndo mara yako ya kwanza kabisa unakutana na sisi, cha muhimu ni kusubscribe YouTube channel yetu, kisha round notification kwenye simu yako, yes, ili kwanza kuzipatia update ambazo tunakuwa tunaziangusha moja kwa moja. Okay bana, tukutane baadaye sana kwenye taarifa zingine ambazo zitakuwa zimeondoka na kwenda town kinoma noma, ila sakata la Harmonize na Diamond lipo on moto kwenye moto sana, so usiache kuwa karibu na mimi bana, endelee kupa hizo update. See you baadaye.